Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na huu ni mwendelezo wa somo letu ambao tulikuwa tunazungumzia mambo muhimu unayotakiwa kuyafanya kwa mtoto wa nguruwe pale anapokuwa amezaliwa. Na kama unakumbuka katika kipindi cha nyuma tulizungumzia mambo unayotakiwa kuyafanya kwa siku ya kwanza, na nadhani ndugu mpenzi mtazamaji ulipata fursa ya kuelewa. Sasa kama ulipitwa, hapo kwenye description nimekuwekea linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo video ya kwanza. Na leo ni vyema tuendelee na hili somo letu, na leo nitaendelea na mambo ambayo tunatakiwa kufanya siku ya tatu na kuendelea. Lakini kabla ya kuendelea na kukumbusha, kama bado hujasubscribe, huu ndio wakati muhimu na sahihi wa kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata updates tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Lakini pia bofya alama ya kengele ili usipitwe na mambo kadha wa kadha tunayoweka ndani ya hii Rubaba TV. Sasa baada ya mtoto wa nguruwe kufikisha siku ya tatu baada ya kuzaliwa, wanatakiwa kwanza kuwachoma sindano ya madini ya chuma. Na kwa haraka haraka tu, kwa sababu nishaelezea kazi ya madini ya chuma mwilini, nishazungumzia sana, na kwa haraka haraka tu ina faida nyingi, na kama ulipitwa unaweza ukaingia hapo kwenye description, pia nimekuwekea linki ambayo moja kwa moja pia itakupeleka kwenye video ambayo imeelezea kwa nini mtoto wa nguruwe anachomwa sindano ya madini ya chuma. Lakini moja ya kazi yake ni kuimarisha mifupa pamoja na meno. Na baada ya kuwachoma hizo sindano za madini ya chuma, basi unaweza ukaanza kuwawekea maji safi. Na unaweza kuwekea maji safi katika vyombo maalum ambavyo unaweza kuwa umeviandaa mle ndani ya chombo chako. Lakini zingatia maji unayowekea yawe safi. Usiseme kwa kuwa nguruwe ni mnyama mchafu, kwa sababu watu wana perception hiyo, basi ukaanza kuwekea maji machafu. Hakikisha watoto waliozaliwa unawekea maji safi. Sasa hizo ni baadhi ya huduma ambazo unatakiwa kufanya pale anapofikisha siku ya tatu. Sasa mtoto huyu wa nguruwe anapofikisha siku ya tano, pia kuna huduma ambazo unatakiwa kumpa mama wa nguruwe, kwa sababu kama unakumbuka katika siku ya kwanza tulisema pale anapozaa unatakiwa upunguze kiasi cha chakula hadi kufikia nusu kilo. Sasa anapofikisha siku ya tano, hapa unachotakiwa kukifanya ndugu mpenzi mtazamaji, unatakiwa kuongeza kiasi cha chakula hadi kufikia kilo 2.5, kwa sababu hata kwa mwili wa mama hapo mahitaji ya chakula yanakuwa yameshaanza kuongezeka. Sasa hicho ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya pale nguruwe anapofikisha siku ya tano. Na sasa ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kuwapa huduma hizo ambazo nimeshazisema, basi hapo utamwacha nguruwe wako kwa muda wa siku 10, na ikifika siku ya 10 ni muhimu kuwekea alama au identification, kwa sababu unapomwekea alama inakuwa ni rahisi sana wewe kutrace au wewe kufahamu kila taarifa za nguruwe, kwa sababu kila alama utajua kwamba nguruwe mwenye alama huyu taarifa zake ni hizi. Kwa hiyo hicho kitu kingine ambacho ndugu mpenzi mtazamaji ni cha muhimu sana. Lakini pia kitu kingine ndani ya siku ya 10 hiyo na kuendelea, simaanishi tu ndani ya siku 10 hiyo, hata nyuma, lakini hapa napenda pia kukiwekea ni kwamba hakikisha makazi ya nguruwe ni masafi wakati wote. Yaani hakikisha unafanya usafi sana katika makazi ya nguruwe anapolala, ina maana yule mama aliyezaa pamoja na hao watoto. Lakini sasa pia katika siku ya 10 hiyo zingatia kuanza kuwapa chakula kingi na fikisha hadi kilo 6 ya chakula, kwa sababu tunafahamu kwamba mahitaji ya nguruwe mama yatakuwa yamezidi, pamoja na watoto watakuwa wameshaanza kula au watakuwa wameshaanza kujifunza kula. Basi hakikisha unaweka kilo 6 ya chakula. Ni tumaini langu umejifunza na umefahamu baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 10. Nadhani hapo sina shaka, lakini kama una swali au una kitu chochote ambacho kimekutatiza au una jambo lolote la kuhusiana na sisi, basi unaweza uka comment hapo chini ili tuweze kufahamu ni kipi ambacho unaweza ukashare na sisi. Lakini kitu kingine pia, kufahamu au kupata elimu mbalimbali, usisite kuwasiliana na sisi, namba pia ziko hapo chini. Na mwisho kabisa, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Imani Rubaba, asante.